Tuko hapa Ndabibi kwa miaka sana mingi sana na tumeteswa kuteswa. Tulikuja hapa 2002, tukakuja tukakaa hapa mpaka 2007, tukakuja tukafurushwa, tukachomewa manyumba huko. Tukatoka tukaenda. Tukarudi tena tukakuja tukakaa, tukakuja tukachomewa manyumba mpaka saa hii hatuna hata maisha, hatuna manyumba, hatuna manyumba, tunakaa kwa minyore. Tukikutikana huko kwa minyore tunakatiwa maminyore na tunafukuzwa tena.
Shamba tulikuja 202 tukapata hapa akiwa msituni kabisa, tukakuja tukafieka, tukakaa 202, 203, 204, 205, 206. Hii shamba ikawa imekuwa tumeng'oa kisiki na imekuwa shamba. Tukawa mahali pale serikali akakuja akasema hii shamba ni ya mwenyewe ambaye hatujui ni nani. Akakuja akatuchomea manyumba, akatufurusha sisi, tukaenda tukaishi pamoja. Sisi tukakaa tena 207, sisi tukaingia tena tukaanza kulima Center 1, tukakaa 2018 serikali ikakuja tena. Sisi tumekuwa watu wa kufyeka msituni. Ikiwa amekuja kama mashamba kama hii, watu wanakuja sijui wanatoka Nairobi, sijui wanatoka mahali wanatua, wanakuja wanatunyang'anya mashamba. Sisi kweli ni Wakenya ama ni nani?
Kuna mambo ambayo yanatendeka hapa Ndabibi na tunaomba president, kama ulituma wale watu wa task force wakuja wafanye ile kitu investigation about the land, this land of Ndabibi. We asking you kindly, hao watu hakuna mahali wanaenda, na kama kuna venye unaweza wasaidia kudeal na hao macartels venye ulitupromise, deal na hawa.